Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena siku ya leo katika tafakari tulionayo kutoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 23 mstari wa 18. Biblia inasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Haya ni maneno ambayo yamebeba maswali, maswali yanayouliza na kuashiria kile ambacho Bwana anakiuliza. Anauliza nini? Anauliza kama kuna mtu anayesimama mbele ama sorry, anayesimama katika baraza lake hata ndipo aweze kulifahamu neno lake na kulisikia. Unajua, Biblia, kwa maana maandiko yaliyo ndani ya Biblia, sisi hatuyafundishi ila yanatafsiriwa, maana ni mafumbo. Kila kilichoandikwa ndani ya Biblia kimebeba fumbo ambalo sasa hapa anapouliza ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia, na ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Manake anayetafsiri neno maandiko ni yule ambaye anakaa baraza la Bwana. Sasa kukaa baraza la Bwana ni nini? Hapo ndio penye swali. Manake ni nini? Kukaa baraza la Bwana ni kumruhusu Bwana akujulishe kuhusu fumbo lililoko, alafu ukalitafsiri kwa maana yake yeye. Kila mmoja anaweza akatafsiri maandiko, lakini kila mmoja kwa namna yake anaweza akatafsiri kwa jinsi yake, lakini sio kila tafsiri ya maandiko imebeba tafsiri ya Mungu. Tafsiri ya Mungu sasa ni ipi? Tafsiri ya Mungu inaweza ikabeba maana kadhaa pia, lakini ikiwa imebeba asili yake na uhalisia wake katika neno hilo, pamoja na kwamba neno hilo linabakia kuwa kama fumbo, lakini tafsiri ndio inakuja kufunua uhalisia wa fumbo hilo kwa namna atakalokuwa ameliachilia Bwana kwako wewe unayekaa baraza naye. Sasa kukaa baraza, tunakaaje sasa baraza na yeye? Kwanza natakiwa niwe vipi ndio nikae baraza na Bwana? Ni kweli tunafahamu watu tuliookoka, ziko kanuni tunazifahamu za Mungu, tumejitahidi kuziishi kwa kuzifuata, tumefundishwa, tumeambiwa tuwe waombaji, tuwe wasomaji wa neno, tuwe waenda kanisani na kadhalika na kadhalika. Lakini leo katika tafakari hii tunaona kwamba hayo hayatoshi. Ili basi niweze kuomba, ili niweze kusoma neno, ndio neno nipate tafsiri sasa kutoka kwa Mungu. Ili niweze kuomba ndio nijulishwe. Manake hayo ndio maeneo ya baraza lake. Mimi natakiwa niwe vipi? Hivi nikienda kukaa kwenye baraza, nikiitwa kwenye mkutano wa ofisini ama mahali popote ambapo tunatakiwa kukaa kwenye kikao, kwenye mkutano, cabinet fulani, lazima nitajua mavazi ya kuvaa kwenda kwenye mkutano huo. Lazima nitajua muonekano wangu wa kwenye mkutano. Siwezi kuvaa nguo backless mgongo wote uko wazi, alafu naenda kwenye kikao. Hayo sio mavazi rasmi ya kwenye kikao. Siwezi kuvaa kaptula nikaenda kwenye kikao. Hayo sio mavazi rasmi ya kikao. Siwezi kwenda bila kuchana nywele kwenye kikao, maana huo sio mwonekano rasmi wa kwenye kikao. Siwezi kwenda bila viatu kwenye kikao nikaenda miguu chuma. Huo sio mwonekano halisi wa kwenda kwenye kikao. Sasa kuna namna ambavyo tunatakiwa kuwa ndipo tuweze kufaa kukaa kwenye kikao. Kinyume na hapo, nitaambiwa excuse us, tunaomba uende ukajiweke sawa, ndipo uweze kurudi kwenye kikao. Sasa naweza nikawa nimeingia na kaptula kwenye baraza la Bwana, lakini nikaomba. Naweza nikaingia na kaptula kwenye baraza la Bwana, lakini nikawa nasoma neno. Sasa tunatakiwa tuweze kujua tunawezaje kukaa kwenye baraza la Bwana, kwa sababu kwenye baraza la Bwana ndiko kunakoachiliwa siri zilizobebwa na fumbo la Biblia, la maandiko. Kwa manake, kwanza neno linasema kwenye Waebrania 11:6, jamani, kila amwendeaye Bwana. Kwanza haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani, lakini kila amwendeaye Bwana kwanza aamini kwamba yupo. Lazima niamini kwamba Mungu ana exist, yupo. Sasa mimi siwezi kuingia kwenye maombi nikiwa nina kutokuamini ndani yangu. Siwezi kusoma neno wakati sina uhakika na neno hilo kama litafanya kazi, kwa sababu neno ni uhai. Jamani, haya tunayosoma kwenye Biblia yamebeba uzima ndani yake. Ndio maana tunasema kwamba hatuyafundishi hayo, bali tunafundisha ile tafsiri, yani tunafundisha ule uzima ulio katika neno hilo. Na ule uzima ndio sasa unaingia ndani ya mtu, na uzima huo tunaupata kutoka kwenye tafsiri tunaofundishwa katika kukaa kwenye baraza na Bwana. Na kukaa kwenye baraza la Bwana, tunakaa tukiwa katika zile kanuni za ukaaji wa kwenye baraza. Ndipo sasa moyo utaweza kuhifadhi na hata kufanyia kazi. Tafakari yetu ya leo inatutaka tuende hatua moja zaidi ya yale ambaye tumezoea kuishi kwayo. Biblia imesema kwenye Warumi 12 ya kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia, namna ya ulimwengu tusiifuatishe. Sasa kuifuatisha namna ya dunia hii ni kizuizi kimojawapo cha kunizuia nisiingie baraza na Bwana. Haitajalisha nitakuwa nimeomba kwa kiasi gani, nitabakia kwenye giza. Na nikibakia kwenye giza, ina maana sionekani kwenye ufalme, kwenye baraza la Bwana. Kila mtu aliyeokoka anastahili kuingia kwenye baraza la Bwana, maana sisi ni wana, ni cabinet, kupokea kutoka kwa Bwana ili tukaisambaze ile nuru itokayo katika ule uzima ulioingizwa ndani yetu, tupeleke kwa wale ambao bado giza liko kwao. Sasa haiwezekani mimi nikakaa kwenye baraza na giza ili nipokee nini, nipeleke nini? Kwa hiyo tunatengeneza maisha yetu yafae kukaa baraza na Bwana, ndiposa tuweze kulifahamu neno lake na kulisikia, alafu tulitie moyoni hilo neno na kulisikia, ili liweze kubeba uhai kwa watu wengine. Uhai huo ni sisi tutautransfer, tutauhamisha kutoka ndani yetu na kuufikisha kwa yule ambaye atakayekuwa na giza, hata ndipo aione nuru na aweze kuokolewa. Haya ni mambo ya msingi, japo yanaonekana ni ya kawaida. Ni mambo ya msingi japo yaliachwa nyuma. Ni mambo ya msingi japo ndiyo yanayotakiwa. Kinyume na hapo, ni ngumu kukaa baraza na Bwana. Mwonekano wangu, mwenendo wangu, natakiwa nifae katika Baraza hilo. Hivyo basi, tafakari yetu ya leo na tukalitafakari na kujitazama ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukaishi kwa namna hiyo ambayo tunaweza tukafanya kazi ambayo inaleta tija kwenye ufalme wa Mungu, hata tuweze kutransfer, kwa sababu nitakapokaa baraza na Bwana kwa jinsi ninavyotakiwa kuwa, nikapokea ile nuru inaenda kwa mtu mwingine, mimi ndo naipeleka, na nitakapoipeleka yule ambaye ameipokea itaangaza nuru hiyo kwake na uzima utaonekana kwake, na mwingine tena atapokea. Ndivyo ambavyo ingesambaa. Sasa tusichukue kawaida tunapozungumza habari za kukaa mbele za Mungu. Tusichukue kawaida tunapozungumza habari za wokovu. Tuchukue ya kwamba tunahitajika kutambua yatupasayo kufanya, kwa sababu Mungu aliachilia ile nuru kwa Adamu. Yani Adamu aliumbwa katika nuru ile, uzima ule kutoka kwa Mungu aliyepulizia pumzi yake, lakini mwanamke alitoka ndani ya Adamu, na yule mwanamke ndio alipokea nuru. Yani ile nuru ya kutoka kwa Mungu ilikuwa transferred kwa Hawa kupitia Adamu. Na sisi sasa wanadamu tunaweza tukatransfer uzima kwa watu wengine ambao bado hawajaijua nuru. Lakini lazima tuwe na jinsi ya kuishi, kutembea, kukaa sawasawa mbele zake Bwana. Ndipo tutakuwa na nafasi ya kuweza kupokea yale ambayo yatakaa ndani yetu na kupelekwa kwa watu wengine. Wakati mwingine tunaweza tukapokea alafu yakafia ndani yetu, kwa sababu giza linapoonekana ndani yetu haliwezi kuhifadhi nuru ya Mungu, kweli ya Mungu, uzima wa Mungu, haiwezekani. Kwa hiyo lile giza ndio litaua. Sasa mimi nitakapopeleka nikifikiri napeleka uzima, kumbe napeleka giza. Kwa hiyo hakuna kitu, ni hewa nimepeleka, na matokeo hayataonekana. Lakini tuwe wachochezi, kwa maana wa kupeleka yale yatokayo kwa Bwana. Bwana atusaidie kufanya hayo, kwa sababu huu ni wakati wa Bwana wa mavuno, na mavuno yamekwama. Lakini sisi ambaye tulishavunwa tayari ndio tunaotakiwa kukaa vizuri sasa, ili Bwana aweze kuvuna kupitia sisi. Tafakari yetu inatutaka hilo leo. Kama ulikuwa unachukua maisha kawaida, hebu leo ingia katika ufahamu na uweze kutafakari vyema ya kupasayo kufanya. Bwana Yesu tusaidie. Tumekosea sana tukienda varuvaru katika kawaida bila kuelewa yale yatupasayo kufanya. Lakini neema yako Bwana na itoshe kwetu leo. Ukatusamee, ukatutakase kwa damu yako takatifu. Ukatujalie neema ya kusimama tena leo, hata tukaweze kuwa nuru ya kuwapelekea watu ile tunayoipokea kutoka kwako. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki katika kusambaza nuru ya Kristo na upendo wake Mungu.